Best Comedy Challenge.
Akifika eneo la tukio, yeye anakaliligi mmoja tu au wawili, anaangalia mwenye t-shirt ya njano. Nyoosha bango lako. Tena hii. Anaangalia. Yaani hata kama umejificha katikati, yani anahakikisha akichomoka ni yule mwenye t-shirt ya njano. Na wale watu sijui wajifunziaga wapi. Wakienda hata kujifunza na wanaga wajifunza sehemu moja tu ambayo kupiga lazima ujishike na usiamke. Na nakupiga kama vile mlikuwa naye jana. Kwa hiyo wanatusumbua. Jana kwenu tulikuwa wote jana. Nakunywa maji. Oh. Babangu siku hiyo akaniita sebleni. Ogopa sana uikaa na mzazi, akaanza na kauli hii hapa. Mimi ndo baba yako mzazi. Nimekaa naye akaanza, mimi ndo baba yako mzazi. Kaambia ndio. Kwenye kukupata wewe, hiyo siku nilipata ajali. Sasa nikatamani kumuuliza, kwa baba, hiyo siku ya ajali ulienda na mimi au ulikuwa ushaenda nyumbani? Hamna watu wazima humu. Babangu alikuwa anapigwa sana na mkewe. Kati ya kupigwa kwake alichoka, akaamua kumtafuta rafiki yake anaitwa Baba Edward. Akamwambia, mwanangu, mimi napigwa kila siku. Unapigwa eh? Nunulie bia hizi. Hizi. Bia mbili nanyoosha mke wako. Sawa. Kweli bia zikanunuliwa, akamwambia wewe ukifika nyumbani mke akikunja ngumi zima taa. Kweli? Mama kafika pale. Baba kazima taa. Chwa. Dakika hizi mama kavunjika mkono kwenye kochi. Baba akamwambia nakuachiaga tu. Kumbe zile dakika mbili Baba Edward alifanya kazi yake. Hello. Wanaume, we haumjui mke wako wala demu wako mjui. Ukitaka kumuulizia mwanamke, nenda kwa mtengeneza kucha. Fika pale mwambie namtaka Neema. Nakwambia upo mwenye kikomo hapa, anambia So huyo. Yupi? Yule mwenye kucha mbaya? Sio huyo. Yule mwenye kialama hapa. Kialama amekijuaje? Huyo huyo. Kumbe watengeneza kucha wana mama. Hakuna kitu kinanichosha kama mdada ukimkuta kwa mtengeneza kucha. Siri zote huwa zinatoka pale. Unamkuta amekaa pale kwa shoga yake. Nipake rangi ya kijani. Ghafla anapigiwa simu. Anaibanaga hivi. Baby, nipo nyumbani. We. Hiyo hiyo. Baby.
Yes, Mang'endo!
The best comedy challenge.
One more time for Mang'endo. Wow. Yawezekana nyie vijana wengi sana mna crown, mna gari za aina tofauti. Lakini kwa kijana ambaye anafanya kwa ajili ya career yake, it's more than crown. Yeye anaamini kuhusu title ambayo anapewa kwenye ile crown. So now, zoezi letu waga ni dogo tu. Sisi tunabadilisha hivi, tunaendea huku, tukitoka huku tunaendea pale.
Sasa anaenda pale ni nani? Ni nani anabaki pale? Na ni nani anarudi kule? Naam, yamkini ukawa ni wewe, utajisikiaje? Haleluya. Haleluya. Ehe, Kiredio. What's good, man?
Yeah, good.
Good kabisa.
Yeah.
Fresh.
Fresh.
Show imeisha.
Show imeisha.
Tunaweza tukarudi nyuma kidogo tukajikumbusha yale majigambo. Tuongee kama vile mashindano bado. Yale maneno yale tulikuwa tunaongea yale ya kwanza yale. Tufanye tu kama vile bado hatujashindana, yani bado. Hebu niambie utamfanya nini? Mangendo.
Yep.
Mambo vipi?
Shwari.
How was the stage?
Pazito, lakini tumeonesha tulichokuwa nacho.
Pazito tumeonesha tulichokuwa nacho. Nice. Kama nilivyowakumbusha mwanzoni kwamba lazima mmoja wenu aage, lazima mmoja wenu afanyaje?
Aje.
Aage mashindano, lakini lazima mmoja wenu aende mbele ili tuweze kumpata mtu ambaye anachukua ile crown. Cha msingi imetakiwa mjue nyie mlikuwa mgombani, ila mlikuwa mnashindanisha talent zenu. Kwa hiyo don't be afraid to show what you have. See eh?
Kila mtu amefanya kwa uwezo wake. Challenge ilikuwa yani ni nzuri, ni nzito. Wameanza vizuri kwa majigambo, ila na sisi tunatunza kumbukumbu. Kwa hiyo kitakachotokea hapa ni kile mtu alichotamka tangu mwanzoni. So tunaamini katika kutamka, unayojitamkia ndo yanayotokea. Basi tuweke kula kwenye hicho kikusanyio, then uweze kuhesabu.
Oh!
Yeah.
All right. Thank you. Thank you. That was MC Eliud. That was MC Eliud.
Kwa kifupi sana, yani kwa kifupi sana. Tena kwa Kiswahili kizuri. Hadithi hii inatufundisha dakika 20 ni nyingi.
Dakika 20 ni nyingi.
Naam.
Hadithi ya Kiredio naye Mangendo inatufundisha Si chache.
Hakika. Dakika 20 ni nyingi. Ndio.
Naam.
Naam.
Maana muosha nawe upo.
Uoshwa. Naam.
Doctor.
Kuna mwanasayansi mmoja ashaye kusema kwamba anaitwa Sir Isaac Newton. Ashaye kusema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa, nywele zako tia maji.
Mmesikia maneno ya Newton? Huyu ni Newton wa mtaani, mtaa gani? Kuna mtaa atakuwa anatoka. Huyu lazima wewe unajua mtaani kwao.
Huyu anatoka Gongo la Mboto.
Newton wa Gongo la Moto. Blessed, blessed, blessed. Thank you. Blessed. Asha. Mosha. Woshwa. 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 Mosha. Woshwa. Mosha. Mosha oshwa. Mosha. Woshwa. Sha. Woshwa. Sha. Woshwa. Sha. Wewe umeshaosha wewe. Wewe hujaoshwa. Kama mazuri na kuna mtu anaaga. Matokeo yenu haya hapo, ninachoomba niye nimchukue kama kawaida. Yeah, your votes, his votes, your votes, his votes. It's all right, man. This is yours, man. Hawajavurugana katikati pale. Hawajavurugana hapo katikati. Tutazihesabu, si zimeandikwa. Mmemaliza? Wala msihesabu, msihesabu. Nyie mnatakiwa mpeane tu. Ndugu Kiredio ananipa kura za nani? Za nani? Za Mangendo. Na Mangendo anabaki na kura za Kiredio. Mangendo usihesabu. Usihesabu. Ziweke tu hapo. Ndugu Kiredio anakupa kura za Mangendo na Mangendo anabaki na kura za Kiredio. Naomba tuhesabu kwa pamoja. Nguvu. Nguvu.
Na nyie mnafikiria kama mimi? Hizi ni kura 7 za Mangendo, si ndio? Naenda kuchukua kura za nani? Za nani? Za nani? Relax. Relax. Technically kura zimepigwa, si ndio? Naomba niulize hadhira. Tunakubaliana na matokeo? Nice. Haya ni matokeo yaliyotoka kwa technical team ambao ni performers wenyewe, si ndio? Ndio waliopiga kura, si ndio? Na haya ndio majibu. Kwa majibu haya yanamaanisha kwamba, ladies and gentlemen, Kiredio goes to the next round. Well, Mangendo, how do you feel?
Niko sawa.
Uko sawa?
Yep.
Kabisa. Kama kawa. Kiredio is still a brother, si ndio? Bado ni mwana. Mangendo, nazungumza na wewe.
Mi moto kauona, japokuwa matokeo yametoka hivyo, lakini tuko sambamba.
Mko sambamba. Wewe unajua ni moja wapiga kura. Kwa hiyo na wewe kuna mtu ulimpigia kura na bado kuna watu utawapigia kura, si ndio? Umejifunza nini kwenye hii situation?
Nilichojifunza ni kwamba yani kuna kitu kinaitwa bahati.
Okay.
Yep. Na ni mashindano. Kwa hiyo matokeo yote wewe kubaliana nayo.
Okay. Wow, Kiredio.
Naam.
Umejifunza nini?
Dakika 20. Nimejifunza vitu vingi kwenye mashindano. Kuna chochote kinaweza kutokea. Yaani hata rais uwe na uhakika vipi na wapiga kura wako, lazima tuwe tumbo joto kipindi cha matokeo. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama marafiki. Kwa hiyo baada ya hapa naamini hata huyu atakuwa ni mpigaji kura wangu mbele huko. Nitakupa lift ndugu yangu. Haina shida.
Kiredio pushing it to another level, going to the next round. And Mangendo is going to sign taking the exit door. That is the red door. Ladies and gentlemen, Mangendo, ukiwa unaenda, naomba tumpigie makofi mengi sana Mangendo for making it to this point. Oh, Mangendo is going to sign right there. Ladies, hi. You are supposed to say, ladies, bye.
Yeah, yes.
You know, it's not hi. It is ladies, bye. All right.
Thank you.
One more time for Mangendo. And of course, one more time for Kiredio. Nikukumbushe kama unaangalia kupitia ST Bongo, and that's the only place you should be. They call me the best host. And of course, StarTimes is making me more powerful to make sure the winner gets, of course, the crown and the crown. Let's meet for the next battle.
The Best Comedy Challenge.